Amecheza huko katika timu hizo mbili, na katika timu zote hizo mbili uhamisho wake ulikuwa ni free agent. Yaani kutoka timu namba moja kwenda timu nyingine zote alikuwa anafanya kama free agent. Lakini kwa sasa current team yuko pale TRA.
Yes.
Na katika timu ya TRA ameshacheza mechi 7 mpaka hivi sasa.
Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Bado tunaendelea kukupatia taarifa bora kwelikweli za michezo na burudani zikiwa zinapewa nguvu kubwa mno pia na Vini Nkolomboka, kinywaji kipi ambacho kinaingia mjini kwa sasa kwa kasi kweli kweli, kikiwa kimetengenezwa kwa kutumia vitu vya asili kwa maana ya tone la asali, lakini pia unapata ndani yake kitu kizuri kweli kweli kilichochanganywa na tangawizi. Kwa sisi pia wa baba, basi inaongeza nguvu. Kinywaji kizuri ambacho kinahakikisha kikupi uchovu na kinakuacha unakuwa safi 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 kabisa. Niko naye hapa Steven Mwana Mapunda. Utakwenda kusikia mengi na mazuri yanayotuhusu sisi, lakini pia utakwenda kusikia mengi na mazuri yanayomhusu kijana ambaye kwa sasa amesha mwaga wino pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya fundi anaitwa Emmanuel Mwanengo. Iko hivyo jina lake, Emmanuel Mwanengo.
Kabisa kabisa. Mwanengo.
Huu ndio usajili wa kwanza dirisha dogo kwa pale Young Africans. Tunaposema kwenye tetesi tuheshimiane, tunataka heshima ifuate mkondo wake, kwa sababu tunatumia nguvu kubwa kweli kweli kupata tetesi hizi na kukusogezea wewe mwanamichezo mwenzetu. Hatubahatishi na wala pia tukurupuki, tunakupa wewe kilichokuwa bora zaidi. Steven Mapunda, uko vizuri bro?
Yes, mimi niko vizuri, Mungu ni mwema, silalamiki, namshukuru Mungu.
Ndio. Okay, uzima upo.
Yes. Uzima upo, kikubwa pumzi, na ndio uhai ambao tunaupigania kila uitwapo leo.
Yes. Emmanuel Mwanengo tulimpiga mimi na wewe hapa kama tetesi takriban wiki mbili kama si tatu zilizopita, na tulimueleza kwamba yeye ndio mzawa wa kwanza ambaye anatakiwa na klabu ya Young Africans.
Ndio.
Profile yake ni kubwa, amecheza pia nje ya ardhi ya Tanzania, ijapokuwa si kwa muda mrefu sana, lakini amekipiga huko nje kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka pia tu confirm ya kwamba mchezaji huyu taarifa ambazo zipo za uhakika amesha saini ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Unanipata uzuri eh?
Ndio.
Sasa tuwakumbushe tu kwa sababu tulimpiga, ni mchezaji wa aina gani, profile yake ni ipi, na kwa namna gani Young Africans watanufaika ama kufaidika kwa hili.
Huyu ni mchezaji ambaye mzuri sana, ana miaka 22 kwa umri aliyokuwa nao. Amezaliwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2003. Ni mchezaji ambaye kiumri bado yupo katika maeneo ya kuendelea kujifunza zaidi, lakini pia ni mchezaji ambaye ana experience ya kucheza nje ya bara la Afrika, nje ya Tanzania. Amecheza Tajikistan kule, timu mbili tofauti tofauti. Amecheza timu moja inaitwa Vakhsh, lakini pia amecheza timu nyingine inaitwa Levishen, ambayo hizi zote zinapatikana kule Tajikistan. Hii Tajikistan ni nchi ambayo inapatikana katika bara la Asia.
Okay.
Wanasema hii inapatikana katika Central Asia, Asia ya kati inapatikana huko, ambayo ukiangalia imezungukwa na nchi kama Afghanistan, nchi kama za China, umeona hizi ndo zimeizunguka hii nchi, au Uzbekistan ndo ambazo zimeweza kuiweka katikati hii Tajikistan.
Yes. Okay.
Kwa ameweza kucheza huko vizuri kabisa, lakini pia nchi hii ya Tajikistan ni nchi ambayo inasifika kuwa na milima mikubwa na milima mingi. Kwa hiyo inaitwa ni nchi ya milima kutokana na nature yake ya kijiografia ilivyo.
Okay.
Sasa huyu Emmanuel Mwanengo amecheza huko katika timu hizo mbili, na katika timu zote hizo mbili uhamisho wake ulikuwa ni free agent.
Yeah.
Yaani kutoka timu namba moja kwenda timu nyingine zote alikuwa anafanya kama free agent. Lakini kwa sasa current team yuko pale TRA, na katika timu ya TRA ameshacheza mechi 7 mpaka hivi sasa, na katika mechi 7 ambazo amecheza hajafanikiwa kufunga goli, lakini amekuwa involved katika goli moja, kwa maana kwamba amesaidia kutoa pasi saidizi.
Yes. Okay. Yes. Amesaidia kupatikana kwa goli moja kwa kutoa pasi saidizi ya goli.
Yes, goli moja ameweza kuhusika.
Yes.
Kwa katika mechi 7 ana assist moja, hana goli hata moja.
Ni mchezaji ambaye anakuwa na nguvu zaidi akiwa anatokea pembeni.
Yeah.
Yaani kwa kuweza kumzungumzia kiurahisi na watu waweze kumwelewa, ni mchezaji ambaye ana karakta za kufanana na Clement Warid Mzize.
Yes.
Wanafanana zaidi. Kwa kifupi unaweza ukasema kwamba pacha wa Mzize aingia Jangwani. Yaani hiyo unaweza ukaiweka hivyo ikawa iko vizuri kabisa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kuwa adui zaidi akiwa anatokea pembeni.
Ndio.
Lakini pia ana uwezo wa kucheza kama central forward.
Okay.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba huyu ana sifa ya kuitwa attacking forward. Tumezoea kuita attacking midfielder.
Yeah.
Sasa huyu ana sifa ya kuitwa attacking forward.
Attacking forward.
Kwa hiyo unaweza ukamtumia kushoto, unaweza ukamtumia kulia, unaweza ukamtumia katikati.
Yes. Katikati, okay.
Ni terminology ambayo mtu mwingine anaweza asielewe, lakini mpira kwa sasa kadiri unavyozidi kukua, mambo yanazidi kubadilika, mambo yanazidi kwenda tofauti.
Kubadilika.
Kwa hiyo kwa upande huu Yanga watakuwa wamepata kitu ambacho kitakwenda kuwapa changamoto kubwa zaidi wakina Edmund John, wakina Offen Chikola ambao hao wote ni wazawa, lakini kikubwa zaidi ni age aliyokuwa nayo ambao hii anakwenda kumchallenge mtu kama Dennis Nkane. Tunafahamu kwamba Dennis Nkane na Emmanuel Mwanengo ni watu ambao wanacheza katika nafasi za kufanana.
Yeah.
Ila anachokuofa Dennis Nkane anaweza akacheza kama beki namba 2.
Yes.
Lakini huyu anachokuofa ana uwezo wa kucheza kama namba 7, ana uwezo wa kucheza kama namba 9, ana uwezo wa kucheza kama namba 10.
Okay.
Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye Yanga wanatafuta sana kumpata winga ambaye anaweza akawa winga 100%, ambao kwa sasa wana force winga ambaye ni nani? Ni Pacome Peodoh Zouzoua.
Yes.
Hawana winga pase, na Pacome anakuwa anatokea pembeni kuweza kukata uwanja na kuingia katikati. Lakini kama wanapokwenda kumpata mchezaji ambaye ni 100% yeye ana sifa ya kucheza kama winga, basi inawezekana ikawa na faida kubwa sana.
Yeah.
Lakini pia dili hili linakwenda kuanikizwa na kuchagizwa kutokana na kwamba ni mchezaji ambaye ni mzawa. Kwa hiyo hata complication zake za signing zinakuwa sio kubwa sana, inakwenda kwa kama wanamuingiza local player. Lakini faida wanakwenda kuipata ni local player ambaye ana experience ya kucheza nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo ina maana tayari exposure yake ni kubwa, experience yake ni kubwa, tayari ameshafanya interaction na watu ambao sio Waswahili, sio wa Tanzania, sio wa Afrika.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana radha ya kusimulia anapowakuta kina Offen Chikola, anapokuta kina Edmund John, the way wanavyoweza kufanya conversation, the way anavyoweza kuwapa experience nje ya Tanzania, maisha yapoje. Inawezekana pia naye akawa ni chachu na sababu ya kuwafanya hata vijana wenzake kutamani kwenda kucheza nje. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga wanakwenda kuongeza mchezaji wa muhimu sana katika kikosi, mchezaji ambaye anaweza akawafanya waweze kutamani kuwa naye katika msimu huu wa 2025-26 na kuendelea, Bwana Cisco.
Yeye ni Mtanzania kwa maana ni ndugu yetu kabisa kutokea hapa, wala achukui nafasi ya wale wachezaji wa kigeni wale 12. Je, usajili huu kwa mchezaji wa ndani ni sahihi kwake ama pia si sahihi kwa upande mmoja, kwa sababu inaweza kawa si sahihi kwa Yanga ama kwa mchezaji kwa maslahi mapana pia ya kipaji chake?
Kwa Yanga kwa sababu ni local player, usajili huu unakuwa sahihi zaidi. Kwa sababu gani? Moja, ni mchezaji ambaye ni mzawa, age yake bado inaruhusu kuweza kujifunza zaidi.
Yeah. Okay.
22 years ni miaka ambayo mchezaji anaruhusiwa kuendelea kujifunza sana.
Okay.
Lakini pia ni age ambayo inaweza kumpa competition ya kutosha kwenye kutengeneza intensity, hususan kwenye kuweka kuenforce kwamba mimi nastahili kucheza nafasi ya pembeni kuliko Celestine Ecua, mimi nastahili kucheza pembeni kuliko Pacome Peodoh Zouzoua, kwa sababu energy anayo, ana uwezo wa kujituma zaidi.
Yes.
Kama mtu anaweza kwenye mazoezi akakimbia, kwamba Pacome anakuja mazoezini, ukimfungia ile saa, ukianza kupima mwendo wake, spidi yake kwamba anakimbia labda kilomita 6 labda kwa saa, au anakimbia kilomita 5 kwa saa 2, mimi naweza nikaongeza zaidi nikaenda kilomita zaidi ya ambavyo anakimbia Pacome. Mimi naweza nikaenda zaidi anavyokimbia Celestine Ecua. Kwa nini?
Ninabebwa na age niliyokuwa nayo kwamba nina uwezo wa kudistretch kuliko uwezo wa kawaida ambao mchezaji mwingine inawezekana ameshakimbia sana, ameshagongwa gongwa sana, ameshapata injury nyingi, umeelewa vizuri, ana maeneo mengi ya kujitonesha, lakini kwa sababu mimi damu yangu bado changa, ninaweza nikajistretch katika kiwango cha mwisho kabisa na kuweza kujipatia nafasi.
Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hii kwake inakwenda kuwa kama changamoto kwa upande wake, lakini pia anakwenda kuamsha moral ya wachezaji wengine ambao ni vijana ndani ya klabu ya Yanga ambao wanaonekana kama vile kuwepo Yanga wameridhika, hawako tayari tena kuendelea kupambana, lakini yeye akija na kuendelea kupambana mbele ya wachezaji ambao ni professional player na kupata nafasi, inawezekana akaenda kuamsha morali kwa wachezaji wengine kama ilivyokuwa kwa Dickson Job.
Okay. Mm.
Wamekuja pale, amekuja hadi beki la Chani ameishia patupu.
Mm.
Amekuja Fred pale kutokea pale nchini Uganda, hajaweza kumchomoa.
Ndio. Mm.
Aliondoka pale Lamine Moro, huyu beki wa Ghana, lakini hakuweza kumchomoa Dickson Job. Ameendelea kutumainiwa na kuweza kucheza nafasi ile kwa kiwango cha hali ya juu. Tunamuona Ibrahim Bacca pia kwa kiwango cha hali ya juu. Tunamuona pia mtu kama Clement Mzize mpaka anapata majeraha katika kiwango cha hali ya juu mbele ya kina Kennedy Musonda, mbele ya kina Prince Mpumelelo Dube anapata nafasi mbele ya kina Fred, wakina Fred.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo anapata nafasi ya kutosha kabisa na kucheza mbele ya watu ambao wanaonekana kwamba ni wachezaji wakubwa sana. Kwa hiyo na yeye pia akija akionyesha kiwango kikubwa, basi inawezekana ikawa ni sehemu nzuri zaidi ya kuweza kuleta changamoto kwa wachezaji wazao.
Bwana we ni Emmanuel mwana wa Manengo huyo. Taarifa zinaeleza ya kwamba Young Africans tayari ameshakwisha pita naye kama kipanga na kule wanamuita Mzize wa TRA. Sasa anakuja kukutana na Mzize original wa Dar es Salaam Young Africans. Nani bora? Ngoja wakutane, lakini Mzize atabaki kuwa Mzize, lakini akitengenezwa vizuri Mwanengo bwana, huyu anaweza akawa zaidi ya Clement Mzize. Lakini kuwatazama wanafanana wote, ni vibaba kweli kweli, vimeshiba, lakini damu changa bado mabalobalo, wana umri pia mrefu wa kuitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania. Tumalizie tu mpaka sasa unafikiri Young Africans inahitaji usajili mkubwa kwenye dirisha dogo kuboresha timu yao kwenye mashindano hasa ya kimataifa?
Of course katika eneo la mwisho la umaliziaji kuna haja ya kuweza kuongeza nguvu, kwa maana ya kwamba mtu akuja kuleta competition kwa Prince Dube.
Yeah. Okay. Mm.
Yanga imekuwa imara.
Andy Bobo Boyeli hatoshi.
Andy Boyeli inawezekana ikawa sehemu ya kuweza kupisha, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye amekuja kwa mkopo wa mwaka mmoja, ni rahisi kuweza kumrejesha kule ambako anatakiwa, South Africa ambao wana mchezaji wao, na Yanga wanamlipa mshahara nusu, waajiliwa wake pia wanamlipa mshahara nusu.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi kuweza kucut huo mkataba na kuweza kuongeza nguvu katika eneo hilo la mwisho.
Okay.
Yanga wana create nafasi nyingi sana, lakini zile nafasi kuzigeuza kuwa magoli imekuwa ni changamoto kubwa.
Okay.
Kwa mimi nafikiri kuna kila sababu, kuna kila haja ya kuweza kuboresha katika eneo la mwisho, lakini pia kuna kila sababu pia ya kuboresha katika eneo la chini ya kiungo ya chini, kwa maana ya kwamba namba 6 ambaye anaweza akasaidiana vizuri na Duke Abuya.
Mm.
Na maelezo haya mimi napata confidence zaidi baada ya kuiona ripoti ya mwalimu, vile ambavyo yeye alikuwa ameweza kusuggest wachezaji ambao anawahitaji.
Yeah.
Anahitaji nafasi ya mbele, anahitaji nafasi ya katikati ili kuweza kuboresha zaidi, lakini pia anahitaji kuweza kupata winga wa pembeni ili kuweza kusaidiana vyema na Pacome Pierre Zouzoua.
Yes. Sawa, kwa namna hiyo ndivyo ambavyo tunamaliza hapa studio. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli, lakini nikwambie tu ya kwamba endelea kufurahia maisha mazuri. Kama unahitaji pikipiki, unahitaji kiwanja kwa wakazi wa Dar es Salaam, piga simu nambari 0782055044. Narejea tena, wewe ambaye unahitaji kiwanja ambacho kiko mjini, pikipiki used pia, zile ambazo unataka kwa ajili ya shughuli zako, piga simu nambari hiyo ya 0782055044. Tunasafirisha mikoani kwa uaminifu pia mkubwa kweli kweli. Double G Cleaners pia ni mabingwa ambao wanahakikisha wanafanya usafi kwenye ofisi yako, godown, shuleni, nyumbani na kwingineko. Una shamba linataka lisafishwe, basi pia wacheki Double G Cleaners. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera Uncle Vuma, Zee la Busara, Wailalika, maasalam.